Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni kufuatia kwa mafanikio ya show ambayo ameifanya Vanny Boy, namzungumzia Rayvanny, ambayo hii ni show ambayo ameifanya kule Albania. Umeona bwana, sasa kitu ambacho amekifanya Rayvanny kwa Albania bwana kimezua mjadala mzito. Kimezua mjadala mzito kama nilivyokuelezea katika video iliyopita kwamba watu wengi sana wameibuka kama vile akina Haji Manara, Mwijaku, wote wamempongeza sana Rayvanny kwa show ambayo ameifanya. Amejaza watu 30,000 katika ukumbi huko Albania, na pia vile vile hao watu 30 wote ukiangalia ni wazungu watupu. Umeona, tofauti kabisa na wasanii wengine hapa Bongo, kama nilivyosemaga kwamba wasanii wengi sana hapa Bongo bwana wakiendaga kufanya show nje, almost wanaotokea pale ni watu weusi kutoka watu wa Kenya labda wanaoishi huko nje, utakuta wa Kongo kidogo, Burundi, bwana watu wa Msumbiji kidogo nini, wa Nigeria, Nigeria mmoja. Lakini ukiangalia tu ile crowd ya wasanii wengine kama vile akina Harmonize na Diamond wakiendaga kuperform huko nje, uwaga ni watu weusi ndo wanajaa. Lakini hii show ya Rayvanny bwana imekuwa ni ya tofauti, imekuwa kama vile show ya Burna Boy, yani watu ambao wametokea pale ni watu weupe watupu. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba kitu ambacho leo kimekuja kutokea bwana ni kwamba wasanii wenzie Rayvanny wenyewe pia nao leo wameappreciate kitu ambacho Vanny Boy amefanya kutokana na mafanikio ya hiyo show ya huko Albania. Hii show bwana kiukweli ilikuwa surprised. Yani nadhani hata Rayvanny naye pia amekuwa surprised kutokana na kwamba hata yeye mwenyewe pia hakuwa ameipromote kiasi hicho, yani hakuipromote vya kutosha, lakini show imekuwa ni kubwa kiasi kwamba imewaacha watu wengi sana mdomo wazi. Umeona bwana? So tunategemea pia vile vile kuona video nyingine nyingi zaidi kutoka kwake Vanny Boy kuhusiana na show hiyo, kwa sababu mpaka sasa hivi hajatoa tena video nyingine official ambayo inaonyesha tukio zima la performance jinsi ilivyokuwa, vibe na vitu vingine kama hivyo. Lakini sana sana kinachoonekana ni hiyo clip ambayo mwenyewe Rayvanny ameishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwa anawainua watu mikono juu, hesabuni mpaka 10 na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie bwana ni kwamba Diamond pamoja na Harmonize wametokea kwenda kucomment katika page ya Rayvanny na wamemsupport, wamemsifia, wamemtakia kila laheri. Kwa mfano kuna katika page ya Rayvanny baada ya kushare hivyo kwamba baada ya kushare video akiwa yuko Albania huko ana perform, na Harmonize akaja akakomenti pale akaandika kwamba Bloodline let's go, afu akaweka emoji ya kopa, emoji ya bendera ya Tanzania na emoji ya dunia. Umeona bwana, ambapo hii pia imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana kutokana na kwamba page tofauti tofauti zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba mpaka bosi Harmonize naye pia amecomment kumpongeza kijana, alafu mnataka kusema kwamba sijui nini. Okay, kuna page nyingine tena hapa na yenyewe pia wamekuja wamepost the same thing, alafu akaunganisha kabisa na comment ya Diamond Platnumz ambayo na yenyewe nao pia imeingia humo humo katika hiyo post ya Rayvanny, ambapo comment ya Diamond Platnumz, Diamond yeye amekuja amecomment kwamba Vanny Boy, hapo kaka pale emoji ya kama crown ile, yani kile kikofia cha mfalme, alafu na kiroketi kama kinapaa. Umeona bwana, hiyo ni page nyingine amekuja kuripoti hivyo wakiwa wameambatanisha pia na ile comment ya Harmonize Konde Boy kwamba Bloodline let's go. Umeona bwana. So hapo akaandika kwamba bwana, comment ya Harmonize na Diamond kwenye show ya Rayvanny huko Albania. Umeona bwana. Kwa hiyo Rayvanny amefanikisha kusapotiwa na wasanii wote wawili ambao wana uhasama au wana ushindani mkubwa sana hapa Tanzania, namzungumzia Diamond na Harmonize. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hii bwana imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana, na nilikuwa nataka hapa nisome baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Diamond kuungana na Harmonize kumsapoti Rayvanny kutokana na show ambayo ameifanya huko Albania. Wadau wengine tofauti tofauti wanalizungumziaje hili swala? Ngoja tucheki hapa maoni the way yalivyojitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Pascali, ameandika kwamba kila mtu na fungu lake. Ikifikiaga level hizo Diamond na Hamo wanakuaga mashabiki wa chui. Ameandika hivyo. Kwa ndugu yangu bwana, safi sana, mziki anaofanya ni mzuri, watu wengi sana wanaukubali kutoka nje, na ndio maana sio kitu cha kushangaza kufanya maajabu kama haya. Kwa ndio sababu bwana, alafu kuna yule mfalme wenu mpaka apewe msaada wa kutrendi.
Kwa mtu mwingine bwana, mbona huu urafiki wao mimi siutaki kabisa, au ndio washakuwa wachawi, sijui ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, wabongo bwana, eti show yake hii ilikuwa show yake kwa leo ilikuwa ni tamasha. Kwa mtu amesema bwana, mbona Mange kashtusha watu kiasi hiki. Kwa mtu mwingine anasema bwana, haikuwa show ya Rayvanny, hii ilikuwa ni tamasha, sema akadandia umo umo juu. Kwa mtu anasema bwana, yangekuwa ni Konde hapo basi ingekuwa leo Insta ingechangamka sana. Kwa mtu anasema bwana, kuna line amepoa na kutoa nyadhifa za mtu. Rayvanny kiumbe apewe maua yake. Okay, kwa mtu mwingine bwana, watabaki watakubali tu huu mwaka. Huyu amekuja kucomment hivyo. Bwana, watu wengi sana hapo wanaonekana kabisa kwamba kuna comment hapa nimekutana nazo mbili tatu, nadhani nimekusomea umesikia. Kuna baadhi ya watu hapa wanasema kwamba hii show bwana haikuwa ya Rayvanny. Sasa sijui kama kuna uhakika wowote, lakini hii show tutaifuatilia just in case kama ilikuwa ni ya Rayvanny mwenyewe ndo aliandaa, mapromota wa Rayvanny waliandaa hii show kwa ajili ya Rayvanny kwenda kuperform na mambo ndio yakawa hivi, basi kama ndo hivyo kweli mambo yalivyokuwa, ujue kabisa kwamba Rayvanny sasa hivi sio msanii wa kawaida kabisa hapa Tanzania. Kama hii show ilikuwa ni ya one man army, nilikuwa namaanisha kwamba hii show kama ilikuwa ni ya Rayvanny peke yake na vibe likawa hivi, wazungu wakajitokeza ya takriban 30,000 na show ikawa kali, basi Rayvanny bwana sio mtu wa kawaida tena. Umeona? Lakini iwapo kama hii show ni kama vile ambavyo baadhi ya watu hapa wameanza kusanuka kwamba ilikuwa ni show, haikuwa show ya Rayvanny peke yake bali ilikuwa ni tamasha, basi hapo sasa inakuwa kidogo kama haijaenda kwa namna moja au nyingine, lakini it is what it is bwana. At least lakini Rayvanny amefanya show ambayo watu wameonekana wamesupport, watu wameonekana wamekubali kitu ambacho anakifanya mpaka anawaamrisha fanyeni hivi na wakafanya, basi ujue kabisa kwamba Vanny Boy anafanya poa sana kwa sasa hivi, na ndio maana hata hawa kaka zake maana tunafahamu kabisa kwamba Diamond yuko kwenye game kwa muda mrefu sana, alafu Harmonize naye pia akaja akatolewa na Diamond pale Wasafi. Baada ya hapo ndo baadaye akaja akatolewa Rayvanny. Kwa hiyo hawa watu wote wawili ambao wameungana katika comment section bwana ni kaka zake kabisa katika game ya muziki. Unaona bwana. Lakini hii pia ni favorite, ni inamfavor pia Rayvanny kwa sababu Rayvanny sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba ana uwezo wa kufanya collab na msanii yoyote yule. Sijui kwa upande wa Kiba, lakini Rayvanny inavyoonekana ni kwamba anaweza akafanya collab na Diamond by the way, japokuwa ameshapiga collab nyingi sana hawa watu, lakini pia vile vile kuna possibility ya yeye kuomba collab kwa Harmonize na akapata vile vile, kutokana na kwamba Harmonize anaonekana hana tena kinyongo, hana ugomvi, hana baya dhidi ya Rayvanny. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.